Mambo vipi? Kama kawa. Wape hai watazamaji wa Alobo Vibes TV. Time ya kwenda batani na kwa Shilole. Ududu sana. Matukio yote utayapata hapa Alobo Vibes TV. Hivi ndivyo timu inaondoka. Yeda. Okay. Situation kama hivi nini?
Bonyeza hapo sasa hapo.
Edwin huyo hapo. Amos huyo hapo. My brother Juma wa Kabonga Classic. Bro, au sio?
Kiufundi ni kwamba Awesu anakwenda kuongeza namba ya viungo hasa kwenye eneo la chini ya mastrika, na Deusi alikuwa anaendelea kubaki pale juu, lakini Kibu Denis pia akusogea zaidi juu, maanake kinachokuwa kifanyika anakuja kucheza kama namba 10 Awesu anakwenda kuongeza kile cha chini, lakini kwenye transition pass anaona vizuri Zakaria kusimama naye vizuri zaidi, hata anapoingia Bado Ateba alikuwa tayari ameshachukua ule ufanisi haukuwa mzuri. Ameingia safari hii Awesu moja kwa moja
Au ni hapa?
Mshale wa nambari 10 mgongoni kwa Samuel Msema Mkonga kutoka
Sema Watoto yule Amesema kijitonyama.
Na kushambulia Kenneth Oluwaseun
Ngoja fika hapo.
Junior kabla karibu
Muda ule nikiona
Kibu Deni
au nadhania ndio
anageuka Stephen Msama hatari kwenye lango
Oya we. Bwana. Tayari tumewasili Shishi Food na kama nilivyowaambieni kuwa matukio yote mtayapata hapa Alobo Vibes TV. Tayari viongozi wapo hapo. Anajenga mtu na bebe wake. Waoneshe, waoneshe. Waoneshe waone. Hao ndo matajiri wenyewe. Hao ndo mabosi wenyewe. Kama unavyoweza kuwaona nini, sio mbaya by the way. Sasa hivi wanakwambia wana miaka 5 kwenye mahusiano. Imefikia stage sasa hivi wameanza kufanana mpaka sura. Unaona mtazamo gani hapo sehemu ya comment, unaweza ukashare nasi maoni yako. Huyo ni Juma. Eza. Bana ndo tunaingia.